Karibuni wapendwa katika tafakari fupi ya neno la Mungu, Dominika ya 16 ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika hii tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi ya 43. Katika Injili hii Yesu anatoa mfano wa mtu anayekwenda kupanda mbegu zilizo njema, mbegu nzuri za kufaa kutoa mazao bora. Lakini mtu huyu anapotoka kwenda kupanda, adui naye anafuata nyuma yake usiku, anapanda magugu. Baadaye vyote vinamea. Na ushauri unaotolewa kwa huyu mtu aliyepanda mbegu nzuri ni kwamba fanya haraka kuondoa magugu. Lakini huyu aliyepanda hizi mbegu anasema hapana, subira inahitajika mpaka wakati wa mavuno, ndipo vitakapotenganishwa magugu ni yapi na mazao ni yapi. Kwa mkulima wa kawaida anaweza akashangaa mantiki ya huyu mkulima, kwa sababu ni kawaida kufanya palizi, kuondoa magugu kusudi mazao yetu yawe na afya na yasinyang'anyane chakula na magugu, lakini pia yakuwe kwa utaratibu unaostahili. Lakini kama tulivyodokeza Dominika iliyopita, hii mifano anayotoa Yesu ni masimulizi ambayo yanapaswa kutusaidia kujifunza mambo mengi yaliyomo ndani yake. Mifano hii anayotoa Yesu, kama tulivyosema, ni kama kioo cha kujitazama mimi na wewe. Uhusika wangu katika mfano huu ni upi? Nijitathmini mwenyewe na nijitolee majibu mwenyewe. Katika simulizi hili yapo mengi sana ya kujifunza. Mojawapo na la muhimu sana ni uvumilivu alionao Mwenyezi Mungu. Sasa lile swali, kwa nini tusing'oe magugu kusudi mbegu zistawi vizuri, linaweza likafafanuliwa namna hii. Magugu aliyokuwa anazungumzia Yesu yamefanana sana na mimea mizuri na mazao mazuri. Kwa hiyo kulikuwepo hatari. Mmoja akafikiri anaondoa gugu, kumbe anaondoa pia na mmea ulio mwema. Lakini pia mizizi ilikuwa imeshikamana. Kwa hiyo ambacho kingetokea ingekuwa zaidi ya uharibifu kuliko utunzaji bora wa shamba. Mungu ni mvumilivu na anatutaka sisi watoto wake pia tuwe wavumilivu. Kuvumilia uovu haina maana ya kukubaliana na uovu au kuidhinisha uovu. Kuvumilia uovu katika muktadha wa somo la leo, ieleweke, ni ile namna ya kutoa nafasi kwa uovu ulio ndani yangu uondoke. Mimi niliye mkosefu, Mungu hafanyi haraka kunihukumu na kunipa adhabu. Mungu ananivumilia akinipa nafasi ya kukiri udhaifu wangu na kuachana na uovu huo. Kwa hiyo hata wale ambao tungeweza kuwaona ni waovu, Mungu bado anawapenda. Mungu bado anatoa nafasi. Lakini ieleweke, kwa kweli ni nani anayeweza kusimama na kusema yeye ni mmea bora na hakuna chembe ya aina ya gugu ndani yake? Waraka wa Yohane unatuambia kwamba anayesema hana dhambi anajidanganya na ukweli haumo ndani yake.
Kwa hiyo jinsi Mungu anavyonivumilia mimi, na mimi pia niwe na subira kwa wale ambao naona ni waovu kwangu. Mwandishi mmoja wa makala za kidini aliandika kwamba alipokuwa shuleni ilitokea kukaa bweni moja na kijana mwenzake ambaye walikuwa hawaelewani, walikuwa wanachukiana. Na mwandishi enzi hizo akiwa kijana mdogo akamweleza babake kwamba mimi kwa kweli huyu ni mkorofi, siwezi kukaa kule ulikonipeleka, ninamchukia. Baba wa huyu kijana akamwambia, namna nzuri ya kuanza kujenga upendo kwa yule unayemchukia ni kuanza kumwombea. Sali kwa ajili yake, na baadaye utagundua kwamba yeye ni ndugu kama wewe. Wewe una thamani kama yeye na yeye ana thamani kama wewe, na mnaweza mkajenga urafiki. Hii ni namna ya kuonyesha pia uvumilivu karibu kama ule wa Mungu. Nisikazane kufikiria kulaani au kutaka huyu aangamie. Hapana. Tusubiri. Tusubiri kusudi mwishoni sio kwamba huyu aliye mwovu au aliye na uovu mwingi ateketezwe, bali sala yetu iwe kwamba Kristo alivyosema siku ya mwisho atakuja kukusanya magugu yatatupwa motoni na mengine mema, mbegu njema itapelekwa ghalani. Tusali kusudi asiwepo mmoja wetu ambaye ndiye atakayeteketezwa, bali uovu ulio ndani yangu ndio uteketezwe na mimi nisafishwe kwa moto huo, niwe mazao yaliyo bora. Nyakati za kati kwenye karne za 16, wakati kanisa lilikuwa linapitia katika changamoto kadhaa, na lilikuwa linapitia kile kilichokuwa kinaitwa matengenezo, ambapo ndugu zetu walianza kujitenga na kanisa letu. Mmojawapo wa viongozi wa hiki kinachoitwa matengenezo, ambaye ni kama alianzisha kanisa lake, alimfuata msomi mmoja wa theolojia maarufu anaitwa Erasmus wa Rotterdam, Rotterdam kule Uholanzi, ambaye hakukubaliana na hawa waliokuwa wanasema kwamba wanafanya matengenezo, kwa sababu aina ya matengenezo waliokuwa wanayafanya ni kuona kwamba kanisa ni chafu na wao ni wasafi, wanaweza wakawa na mbadala wa kanisa. Erasmus wa Rotterdam alimwambia mmojawapo wa viongozi wa matengenezo, mimi nitabaki kanisani kama vile ambavyo kanisa linanivumilia katika madhaifu yangu, likitegemea kwamba nitabadilika na kuwa mwema. Hali kadhalika naamini katika mapungufu yaliyo katika baadhi ya viongozi wa kanisa, na yenyewe pia yatageuzwa na yote yatakuwa mema. Huu ni aina ya uvumilivu ambao Mwenyezi Mungu anao kwetu, uvumilivu ambao umeelezwa vizuri katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ile ya 12. Kitabu hiki kinamtaja Mungu kwa kumpa sifa anazostahili kweli. Ana nguvu zote, ana uwezo wote, anaweza akafanya chochote. Lakini desturi ya Mungu ni kuwa na subira, ni kutazama kwa utaratibu. Anajizuia mwenyewe ule uwezo wake alionao. Basi ndugu zangu, kwa Dominika hii tutafakari ukuu huu wa Mungu ambao hauna papara ya kuangamiza, pamoja na kwamba angeweza, na tujitazame sisi tunaiga desturi hii ya Baba yetu aliye mbinguni. Wakati mwingine uovu unaingia kwetu bila sisi wenyewe kung'amua haraka. Kusoma Injili hii, adui alikuja usiku walipokuwa wamelala. Tunaweza kuchukulia Ukristo kama imani ya mazoea. Kulala sio lazima iwe kulala kama usiku nitakavyokwenda kitandani na kupata usingizi.
Kulala inaweza kutafsiriwa kama ile hali ya kutokukesha na kumkazia Bwana uso, kumtazama Bwana, kumwiga Bwana. Nikamezwa na magugu ya dunia na Ukristo ukawa sio lile lengo langu la msingi ambalo napaswa kulishikilia muda wote. Huko ndiko kulala. Tunapojenga mazoea yanayotuweka mbali na imani yetu au yanayoanza kuifanya imani kuwa legelege, tunamruhusu mwovu aje apande magugu. Tumwombe Mungu tena kwamba siku ya mwisho uovu wetu ndio uchomwe, lakini sisi tuwe zawadi nzuri. Na tujikumbushe alivyofundisha Mtakatifu Agustino wa Hippo, uovu na wema upo, ni ukweli ambao upo na wakati mwingine upo sambamba. Na uovu sio kwa mtu mmoja au kwa taasisi fulani, bali ni ukweli uliopo kila mahali. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba uongofu unatokea. Mungu anategemea nitabadilika, basi kweli nibadilike. Tumsifu Yesu Kristo.